Leo nataka nikufunulie jambo zito sana, jambo ambalo watu wengi hawalijui. Kuna wanyama ambao sio wa kawaida, huwa wanaonekana wa kawaida machoni, lakini kiroho huwa wanatumika kama macho ya ulimwengu wa giza. Wanyama hawa huwa wanafuatilia, wanatazama na wanaripoti kila kitu unachokifanya. Kuna watu wengi sana huwa wanaona paka usiku, popo anazunguka dirishani, mara paka mweusi anapita kila siku nje ya nyumba yao. Hasa watu huwa wanadhani ni kawaida. Lakini leo utaelewa jinsi nguvu za giza zinavyotumia viumbe hawa kufuatilia maisha ya watu. Naomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu somo hili linaweza kufungua macho yako na kukupa ufunuo utakaoleta uhuru wa kiroho. Na kumbuka, wachawi huwa hawaji tu kwa ndoto. Mara nyingi huwa wanakuja katika mifumo ya wanyama, yani huwa wanajidhihirisha kwa kupitia wanyama. Lakini kabla hatujaingia kwenye wanyama husika, lazima uelewe kitu kimoja. Kiroho, hii dunia imegawanyika katika nuru na giza. Kuna roho za nuru ambazo huwa zinaleta ulinzi, furaha na amani. Lakini pia kuna roho za giza ambazo kazi yake ni kufuatilia, kuharibu na kuzuia maendeleo ya mtu. Sasa wachawi huwa wanatumia viumbe hai kama vyombo vyao vya kufanyia kazi. Wanaweza kumchukua paka, mbwa, popo au hata chura na kumuunganisha na nguvu za kipepo. Na kuanzia hapo, huyo mnyama anaweza kuwa kioo cha kipepo. Yaani ni kioo ambacho kinatumika kumonita maisha ya mtu, kila hatua, kila mafanikio na kila kilio. Kuna wakati unaweza ukawa umekaa au unatembea, alafu ukahisi kama kuna macho yanakutazama au kuna mtu fulani anakufuatilia. Unahisi kama upepo unapita, unahisi kama mtu anakusikiliza. Mara nyingi huo sio upepo, hiyo ni monitoring spirit kwa kupitia wanyama wa kichawi. Sasa basi, twende moja kwa moja kuwachambua hao wanyama mmoja baada ya mwingine. Je, ni wanyama gani hao ambao wachawi huwa wanapenda sana kuwatumia? Twende pamoja. Mnyama wa kwanza kabisa ni paka. Paka ni mmoja wa viumbe wanaotumiwa sana kichawi. Kihisia paka huwa ni mpole, lakini kiroho ana nguvu kubwa ya kuona ulimwengu wa roho. Na ndio maana wachawi wengi huwa wanapenda kutumia paka, hasa paka mweusi. Lakini hapa naomba nieleweke vizuri sana. Huyu paka pia ni mnyama ambaye binadamu wanapenda kumfuga. Sasa sio kila paka ni mbaya, au paka kama paka sio kwamba yeye ni mbaya. Paka unayemfuga siku zote hawezi kuwa mbaya kwako. Na paka huwa analeta positive energy kama akifugwa ndani ya nyumba. Paka ninayemzungumzia hapa ni yule paka ambaye hajulikani anakotoka. Yaani ni paka tu anaonekana from nowhere, na mara nyingi wachawi ndio wanapenda kutumia paka wa staili hiyo. Ni paka ambaye hata hapo mtaani hamjui ametokea wapi. Huyu ndiye paka anayetumika kichawi. Paka ukimfuga wewe mwenyewe anakuwa ni mlinzi kwako. Lakini ukimwona paka ambaye humjui, hujawahi kumwona sehemu yoyote ile, tambua kwamba hapo kuna kitu kibaya kinaendelea. Sasa utajuaje kama huyu paka unayemuona sio paka wa kawaida, ni paka anayetumika kukufuatilia? Dalili ya kwanza, anaonekana mara kwa mara karibu na nyumba yako bila sababu ya msingi na hujui ametokea wapi. Na dalili ya pili, utamwona huyu paka anakutazama moja kwa moja machoni muda mrefu bila kupepesa. Hivi ulishawahi kuona paka anakuangalia, yani mpaka wewe mwenyewe ndo unaamua kugeukia upande wa pili? Tambua kwamba huyu sio paka wa kawaida. Mara nyingi paka ukimwangalia tu, ukimkazia macho kwa muda mrefu, lazima tu ataondoka au atahisi unataka kumshambulia. Lakini paka wa kichawi huwa anakukazia macho mwanzo mwisho. Na dalili nyingine, anaonekana saa zisizo za kawaida. Yaani mara nyingi huyu paka atakuwa anaonekana usiku wa manane au saa 9 alfajiri. Nyakati za mchana au asubuhi humuoni huyu paka. Yeye huwa anajitokeza wakati wa giza tu. Tambua kwamba huyo sio paka wa kawaida. Na dalili nyingine, anakuwa anakaa kwenye milango au madirisha kama analinda kitu. Yaani mara nyingi huyu paka unakutana naye mlangoni au dirishani au nje ya dirisha lako. Kila siku ni sehemu hizo hizo ndizo anazokaa. Tambua kwamba hiyo ni monitoring spirit, sio paka wa kawaida. Wachawi wanapotaka kujua mtu yuko wapi, wanaweza kuunganisha macho yao na paka.
Kwa hiyo huyo paka anapokuwa anakutazama wewe, huyo mchawi pia anakuwa anakuona na anakufuatilia. Kwa roho zao wanaona kwa kupitia mnyama huyo kila kitu unachokifanya. Lakini naomba ukumbuke kitu kimoja. Kama wewe ni mtu ambaye umetawaliwa na positive energy, hakuna nguvu ya giza yoyote itakayoweza kushindana na wewe. Kama unaishi katika nuru, maisha yako yapo katika mwanga. Paka huyo anaweza kuona, lakini hawezi kukufanya kitu chochote. Hii inatokana na kwamba giza haliwezi kutawala mahali penye mwanga. Kwa hiyo kama nyumba yako imetawaliwa na positive energy, nyumba yako ina furaha, ina amani, unaitamkia maneno yenye nguvu, negative energy kamwe haiwezi kuingia mahali hapo. Mnyama mwingine ni popo. Popo ni mnyama wa usiku na ni mmoja wa viumbe wanaohusishwa sana na ulimwengu wa giza. Kiroho, popo huwa anawakilisha roho ya kuzuia, roho ya usiku, pamoja na monitoring spirits zinazofuatilia mafanikio ya watu. Ukiona popo akizunguka dirishani au ananing'inia juu ya paa lako usiku wa manane, mara nyingi huwa sio kwa bahati mbaya. Wengine huwa wanasema ni mnyama tu anazunguka zunguka, lakini kiroho huwa ni ishara ya roho ya kufuatilia na kuvizia mafanikio yako. Kwa hiyo popo usije kumchukulia poa hata siku moja. Wapo watu ambao huwa wanashindwa kulala vizuri. Kila siku usiku popo anapiga kelele karibu na nyumba zao, na wakiamka wanaamka wakiwa na uchovu, wameishiwa nguvu. Sasa hiyo ni negative energy ambayo imetumwa kwa kupitia huyo mnyama. Kwa hiyo ukianza kuona nyumba yako inanyemelewa na popo, shtuka na uanze kuchukua hatua mapema. Anza kuitamkia mafanikio nyumba yako, inenee maneno yenye nguvu nyumba yako. Kama wewe ni Mkristo, fanya maombi. Kama wewe ni Muislamu, fanya dua kwa kutamka maneno yenye nguvu. Nyumba yako itapata ulinzi na hautapata shambulizi lolote lile. Kiumbe kingine ni nyoka. Nyoka ni kiumbe cha hila na cha kipepo, na nyoka anawakilisha roho ya udanganyifu, ufuatiliaji pamoja na majaribu. Kuna watu wanawaona nyoka mara kwa mara nyumbani kwao, mara ameingia ndani ya nyumba au amemwona ndani ya ndoto au hata barabarani bila sababu ya msingi. Sasa ukiona hiyo usichukulie poa. Nyoka ni ishara ya ufuatiliaji wa kiroho. Wachawi wanapotaka kujua wewe unafanya nini, huwa wanatuma roho ya nyoka kukufuata kimya kimya. Na roho hii huwa haina haraka, huwa inakaa, inatazama na inasubiri muda sahihi wa kushambulia. Watu wengi wanapoteza pesa zao bila kuelewa zinaenda wapi. Kazi inakwama, mahusiano yanavunjika ghafla. Mara nyingi huwa ni kwa sababu ya monitoring spirit inayopitia njia ya nyoka. Na hapa naomba nieleweke vizuri. Kama nyumba yako iko porini au sehemu ambayo ina vichaka vichaka vingi na vina nyoka, basi kutembelewa na nyoka sio jambo la ajabu, ni kawaida kwa sababu mmeenda kwenye makazi ya nyoka. Lakini ninachoongelea hapa, nyoka huyu anakuwa sio nyoka wa kawaida. Kuna baadhi ya nyumba zimeshawahi kushuhudia nyoka anaingia ndani ya nyumba, lakini anaweza kutafutwa miaka na miaka na asionekane. Lakini akiamua kujionyesha anajionyesha. Kwa hiyo mnakuwa mnaishi na nyoka ambaye ni invisible, haonekani. Yaani anajionyesha tu pale anapotaka yeye kujionyesha. Tambua kwamba huyo sio nyoka wa kawaida. Na mara nyingi nyoka hawa huwa wanatokea bila sababu ya msingi. Unaweza ukakuta mnakaa mjini katikati kabisa, hakuna kichaka chochote, lakini nyoka wanawaandama mara kwa mara na hamjui wanatokea wapi. Ili kuweza kukabiliana na nyoka wa kichawi, hakikisha nyumba yako inatawaliwa na positive energy. Itamkie nyumba yako maneno yenye nguvu. Hakikisha nyumba yako ina ulinzi wa kutosha. Nyunyizia chumvi ya mawe kila mahali. Hakikisha pia nyota yako iko vizuri ili uweze kuwa na ulinzi wa kutosha. Pia ndege wa usiku. Kuna ndege kama vile bundi, korongo wa usiku au kunguru. Hawa mara nyingi ni viumbe vinavyotumika sana kwenye ulimwengu wa giza, na hasa bundi. Bundi anapolia karibu na nyumba yako usiku mara kwa mara, kiroho huwa ni ishara ya roho ya ufuatiliaji, roho ya kifo au roho ya maangamizo. Watu wengi wameshathibitisha hawa ndege mara nyingi huwa wanaonekana kabla ya kitu kibaya kutokea.
Wachawi huwa wanatumia ndege hawa kutazama hali yako ya kiroho, kujua umefika wapi au kupanga mashambulizi yao. Kwa hiyo basi, mchawi kabla hajaanza kufanya mambo yake, kabla hajaanza kufanya mashambulizi, ni lazima kwanza awatangulize hawa viumbe ili waje kuangalia hali ya hewa inaendeleaje hapo. Wanataka kujua, je, umejipanga? Je, umesimama imara katika kujilinda kiroho? Sasa kama nyumba yako imetawaliwa na negative energy, itakuwa ni rahisi sana wao kuingiza mashambulizi. Lakini kama upo imara, nyumba yako inatawaliwa na positive energy, unainenea maneno yenye nguvu, kamwe hawawezi kuthubutu. Kwa hiyo hawa wanyama wanaweza wakajitokeza katika nyumba yako hata kama ina positive energy, lakini kama umesimama imara, yani katika hiyo positive energy, hawa wachawi wataishia tu kumonitor. Watakuwa wanaona, lakini hawataweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo naomba nikuambie, usipuuze ishara kama hiyo. Unapoona hao ndege, kama wewe ni mtu wa maombi, basi zidisha maombi. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kujilinda kiroho kwa kutumia chumvi ya mawe, kwa kutumia maneno yenye nguvu, zidisha ulinzi wako. Tambua kwamba kuna shambulizi linapangwa kuja katika nyumba yako. Kiumbe kingine ni chura. Chura ni kiumbe anayehusishwa na uchawi wa maji na monitoring spirits. Kiroho, chura huwa anawakilisha roho ya upotevu wa baraka na stagnation. Yaani mambo yako yanakuwa hayasogei, yanasimama hapo hapo. Chura anaweza kuonekana karibu na nyumba yako au hata akaingia ndani ya nyumba yako. Kama umelala usiku, halafu ukaanza kusikia sauti za chura, aidha karibu na dirisha lako au kwenye ndoo za maji, tambua kwamba hiyo ni ishara ya kwamba kuna roho inayokufuatilia nyumbani kwako. Chura huyo anaweza kuwa ni kiumbe wa kawaida, lakini amevutwa kiroho, yaani amebeba ujumbe au macho ya giza. Kuna mchawi yupo somewhere anakutazama kwa kupitia chura huyo. Na mara nyingi ukimwangalia huyu chura anakuwa na tabia zisizokuwa za kawaida, yaani mpaka wewe mwenyewe unajiuliza huyu ni chura au ni nini, na anaweza kukupa hofu au kukufanya mwili wako usisimke. Basi tambua ya kwamba huyo sio chura wa kawaida, ni chura anayetumika kufanya mashambulizi ya kiroho. Na pia mnyama mwingine ni mbwa. Mbwa kiroho huwa ana pande mbili. Mbwa anaweza kuwa mlezi wa kiroho au chombo cha giza. Sasa wachawi wanapotaka kumfuatilia mtu, wanaweza kumtumia mbwa anayeonekana kama wa mitaani au tunasema mbwa koko, lakini kiroho anatambua kile anachokifanya. Kwa hiyo wewe hapo mtaani kwako, inawezekana ukawa unamuona mbwa, unamdharau tu, mbwa anatembea tembea tu barabarani, mara anakufuatilia nyuma, mara anafuatilia gari, unatoka kazini, anakufuatilia, anakusindikiza mpaka nyumbani kwako. Wewe unachukulia poa tu, unasema huyu mbwa koko, huyu mbwa hana akili timamu. Lakini huyo mbwa anajua kitu anachokifanya. Huo sio mchezo. Hiyo ni roho ya kufuatilia. Lakini hapa naomba nieleweke. Kwa wale mbwa wanaofugwa, yani mbwa wanaokaa nyumbani kwa mtu, wanalishwa, wanatunzwa vizuri. Hao mbwa mara nyingi huwa wanasambaza positive energy na pia wanatoa ulinzi wa kiroho kwa huyo mwenye nyumba. Mbwa ambao wachawi wanapenda sana kuwatumia ni wale mbwa ambao wanazunguka zunguka mitaani, ambao kila mtu akimuona anamdharau. Yaani ni mbwa wanaodharaulika mtaani na kila mtu. Sasa basi tayari tumeshawaona wanyama ambao mara nyingi wachawi wanapenda kuwatumia katika kazi zao za kumonita au kutaka kumwataki mtu. Nini kifanyike ili uweze kujilinda na mashambulizi ya kichawi? Sasa kama umeona dalili hizi, naomba nikwambie usiogope, kwa sababu hofu huwa ni mlango wa giza. Kinachohitajika ni nguvu ya kiroho pamoja na uelewa. Mimi hapa kazi yangu ni kukuelimisha wewe na kukupa uelewa ili uweze kujua mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na kumbuka kwamba mbinu ya kwanza ya kuweza kukabiliana na adui yako ni kumjua au kumwelewa. Ukishajua tu kwamba adui yangu ni huyu na huwa anafanya hivi na hivi na hivi, basi hata kukabiliana naye itakuwa ni rahisi sana. Sasa basi, anza kufanya vitu vifuatavyo ukianza kuwaona hao wanyama katika mazingira yako au nyumbani kwako.
Kitu cha kwanza kabisa, safisha anga yako ya kiroho. Yaani namaanisha kwamba usiwe mtu wa hasira, usiwe mtu wa chuki au wivu. Hivyo vitu huwa vinafungua milango ya monitoring spirits. Siku zote nyumba yako ikitawaliwa na nuru ya positive energy huwa ni silaha kubwa sana kwa wachawi, na watu wengi huwa hawajui hilo. Mara nyingi nyumba ambazo zinaandamwa na migogoro, chuki, roho mbaya, watu wanafanyana visa, ndizo nyumba ambazo huwa zinakuwa attacked na wachawi. Hiyo ni kwa sababu anga la hiyo nyumba linakuwa ni chafu, kunakuwa na negative energy inatawala mahali hapo. Kwa hiyo wachawi wanakuwa wanajipitia tu, wanachagua leo tunaenda kwa huyu, leo tunaenda kwa huyu, na kamwe hamuwezi kupata mafanikio. Na ndio maana huwa watu wanasema hivi, ili muweze kufanikiwa, hakikisheni nyumba yenu inatawaliwa na amani, upendo na furaha. Kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kutumia maneno yenye nguvu, maneno positive. Kila unapoona kiumbe wa ajabu ambaye humuelewielewi, sema kwa imani kubwa sana maneno haya hapa: macho ya giza yamepofushwa kwa nuru ya nguvu ya ulimwengu. Kitu kingine, tumia chumvi au maji yaliyowekwa chumvi katika kuweka ulinzi wa nyumba yako. Chumvi huwa inavunja mikataba ya giza kwenye eneo lako au mahali popote pale. Kwa hiyo unapodeki, tumia maji yaliyowekwa chumvi ya mawe, na pia unaweza kuizungushia nyumba yako chumvi ya mawe au maji yaliyowekwa chumvi kwa ajili ya kupata ulinzi wa kiroho. Kitu kingine, tamka maneno yenye nguvu kila siku ndani ya nyumba yako au hata nje ya nyumba yako. Kila asubuhi na kila usiku, tamka maneno ya kutia nguvu ya mwanga ndani ya nyumba yako. Tangaza kwamba hakuna macho ya giza yatakayokuona tena. Tangaza kwamba nyumba yako inalindwa na positive energy. Kila mtu anayekanyaga ndani ya nyumba yako yuko salama. Nyumba yako inalindwa na mwanga wenye positive energy na nguvu za ulimwengu zinatawala mahali hapo. Na kitu cha msingi kabisa, usiwakimbie hawa wanyama au kuwaogopa, bali vunja mbali nguvu zilizo nyuma yao. Kumbuka kwamba hawa viumbe hawana kosa lolote, ni viumbe wa kawaida tu kama ulivyo wewe binadamu, lakini nguvu iliyopo nyuma yao au nguvu inayowekwa ndani yao na binadamu ndiyo inayowafanya waonekane wabaya, na ndicho kitu kibaya kilichopo ndani yao, lakini sio wao. Kwa hiyo basi, unapokutana na kiumbe chochote ambacho hukielewi au unahisi kina nguvu za giza, usikiogope, kwa sababu hicho kiumbe kwanza hakiwezi kukufanya lolote. Kazi yake ni kukumonita tu wewe. Sasa unapokuwa na hofu, ndipo unafungua ile milango ya nguvu za giza ili wewe uwe attacked na hizo nguvu zilizopo ndani ya hicho kiumbe. Kwa hiyo epuka sana kuwa na hofu. Mara nyingi wachawi huwa wanapata urahisi wa kuwavamia watu kwa sababu watu wana hofu na wanaogopa uchawi. Sasa usiruhusu hofu ikutawale. Leo ninakujuza siri hiyo hapo. Usiruhusu hofu ikutawale. Ukiwa jasiri na huogopi kitu chochote, mchawi hawezi kukuvamia. Wewe rafiki yangu, mpendwa wangu unayetazama video hii, naomba nikwambie kitu hiki hapa. Dunia hii sio ya kimwili pekee. Huwa kuna macho yanatazama bila mwili, kuna masikio yanayosikiliza bila kuwa karibu yako. Lakini ukiwa unaishi katika nuru, ukiwa unaishi katika positive energy, tambua kwamba unaishi katika ulinzi wa milele. Usiogope paka, popo, nyoka au ndege wa usiku, lakini usipuuze ishara zao. Unapowaona, jitayarishe kwa ajili ya mapigano ya kiroho na kujiimarisha zaidi kiroho. Huwa kuna vitu unapaswa kuvikemea na kuvunja katika ulimwengu wa kiroho. Tambua kwamba maisha yako yana thamani na ni ya kipekee sana. Giza halina mamlaka juu ya wewe unayeishi katika nuru. Kumbuka kwamba macho ya giza yanaweza kukuangalia, lakini hayawezi kukuharibu kama umefunikwa na mwanga wa kweli. Tambua kwamba unazo nguvu nyingi sana zilizopo ndani yako. Hofu inaweza kushusha hizo nguvu zilizopo ndani yako. Ondoa hofu. Amini kwamba wewe ni jasiri, unao uwezo wa kupambana na kitu chochote kile kama ukiamua. Kama somo hili limekugusa, basi tafadhali sana share na wale wote uwapendao ili na wao waweze kujifunza. Na kama ulikuwa bado hujasubscribe, Hakikisha una subscribe ili video inayofuata isije kukupita. Asante sana.